Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina naitwa Mr. Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi kazi au maana au fasiri ya alama ya L kwenye gari la automatic. Kama unavyoona juu ya video yako, alama hii inapatikana kwenye magari ya automatic peke yake. Kama mzuri kwa mara kwanza kwenye platform hii, tunaomba usubscribe ili mtu aweze kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Turejee kwenye mada yetu ya leo inayosema alama ya L ina kazi gani kwenye gari la automatic. Kama unavyojua, gari la automatic inaashiria kwamba gearbox yako inafanya kazi moja kwa moja bila wewe kufanya kazi ya kuengage gear. Hivyo pindi unapoona alama ya L inaashiria kwamba ni gia ndogo au gia ya kwanza kwenye gearbox yako. Hivyo au kama tunavyojua, gia ndogo au gia ya kwanza ndiyo gia yenye nguvu kubwa kwenye gearbox. Hivyo pindi unapopita kwenye matope au gia hii inafanya kazi vizuri na inastahili uweze kuingeji pindi unapopita kwenye matope. Kama haupo kwenye matope, gia hii haiwezi ikafanya kazi vizuri, otherwise itatumia mafuta mengi. Hivyo unashauriwa kutumia gia ya D au gia ya L ambapo siyo sehemu ya matope. Gia hii ya L ndiyo gia ambayo inaipa nguvu gari lako pindi inapopita kwenye matope. Hivyo pindi unapoona alama ya L imewekwa kwenye gari lako na haupo kwenye sehemu yenye matope, unashauriwa uweze kutoa ili mafuta mengi yasitumike kwenye gari lako. Hiyo ndiyo kazi ya alama ya L kwenye gari lako. Lakini watu wengine au kitaalamu, alama ya L inaashiria kwamba ni lower gear au first gear. Tumefikia mwisho wa makala yetu. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni nuru, ni mwanga itakayokuangazia daima kwenye mfumo wa gari lako. Kama una maswali, tunaomba ukomenti. Pia karibu kwenye grupu la WhatsApp ili uweze kujipatia ufafanuzi kwa haraka zaidi.